Kwanza kabisa tutangulize pole zetu kwa familia ya Dogo Anthony kwa sababu ni dogo ambaye alivuma sana katika mitandao ya kijamii na alitokewa kupendwa sana katika mitandao ya kijamii baada ya kwenda kumshtaki babake mahakamani kwa madai eti anataka kuuza shamba la familia. Dogo huyu alichukua umaarufu mkubwa sana katika mitandao ya kijamii na alienda sana viral, na tukaona siku 5-4 zilizopita nyuma pia matokeo ya darasa 7 yalitoka, na baada ya matokeo ya darasa 7 kutoka, of course watu wengi walimpa pongezi baada ya matokeo hayo kutoka. Sasa kuna mambo makubwa ambayo yametokea kwa bwana Anthony, na ndio maana nimetanguliza salamu za pole kwa familia ya bwana Anthony. Sasa nataka nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza kutana na video zetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu yameandikwa subscribe. Make sure unabonyeza hapo, kisha unabonyeza alama ya kengele ili ndio kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu kila tunapokuwekea. Kama nilivyokuambia hapo mwanzo, huyu ni dogo anaitwa Anthony ambaye anatokea kule mkoani Kagera, na of course alienda sana viral baada ya kwenda mahakamani au kwenda polisi kumshtaki babake kwa kosa la kutaka kuuza kiwanja cha familia. Na of course ni story ambayo ilichukua muda mrefu sana na ilikuwa imeenda sana kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Iligonga vichwa vingi vya habari hapa Tanzania na hata nje ya Tanzania. Sasa kuna taarifa ambazo tumepata hivi punde, na of course ni taarifa ambazo zimeshtua watu wengi, na nikaona sio shida basi nikusogezee na wewe uweze kufahamu hizi taarifa ni vipi zinazoendelea. Kama unavyofahamu, kuna matukio mengi sana ambayo yanatokea katika Tanzania hii hapa, ikiwemo siku mbili tatu hizi pia tumepata misiba mikubwa. Kwa mfano kuna msiba ambao ulitokea mama yetu Grace, na pia kuna msiba mingi ambayo ilitokea hapo ya kina Pembe, vitu kama hivyo, na kuhusishwa na imani za kishirikina. Na pia hili ambalo limemtokea Dogo Anthony ni moja kwa moja limehusishwa na imani hizo za kishirikina. Sasa nataka nikuwekee hapa uweze kufahamu ni tukio gani ambalo limetokea kwa mdogo wetu Anthony. Kwanza kabisa, kama nilivyotangulia hapo mwanzo kukwambia, kutangulia salamu za pole kwa baba yake na familia yake kiujumla, kwa sababu ni mtoto ambaye alikuwa anategemewa na familia yote kiujumla. Ukiangalia baba yake ndio mtoto wake wa kwanza ambaye alikuwa anategemea kwamba akisoma akimaliza aje kufanya shughuli na aje yani afanye shughuli aingize kipato aweze kusaidia familia. Tunaona dogo mwenyewe Anthony akizungumzia kwamba anapenda sana kuwa mwalimu kwa sababu anapenda kufundisha wenzake njia sahihi za kuelekea. Na tukaona pia familia yake ikimsupport kwa kiasi kubwa, na kwa kipindi hiko baada ya video yake ile kwenda sana viral akapata wadhamini ambao walimsomesha mpaka kumaliza darasa la 7. Kama unavyoona hapo kwenye picha ndio huyo dogo Anthony ambaye namzungumzia, na video zake zilienda sana viral kama miaka 5 4 iliyopita, na kipindi cha kama wiki moja hivi pia video zake zimekuja tena kuibuka kwenda viral baada ya matokeo darasa 7 kutoka na kuonekana amefaulu kwa alama kubwa, alama kubwa sana, akipata A masomo yote. Na tukaona pia akionyesha hisia zake kwa kushukuru pia Watanzania, kwa kushukuru wadhamini wake ambao walimshika mkono toka alivyoanza darasa la kwanza mpaka kumaliza darasa la 7. Sasa kuna story ambayo inaendelea kwa bwana Anthony ambayo imetufanya mpaka mimi na wewe tukutane hapa. Nataka nikukumbushe, kama ni mara yako ya kwanza basi kutana na video zetu, chini ya video hii kuna maandishi mekundu. Make sure unabonyeza hapo subscribe, then uendelee kupata taarifa nyingi ambazo nakusogezea hapa hapa. Kama unafahamu, kuna mambo mengi sana ya kiuchawi na kishirikina ambayo yanaendelea. Sio tu familia, pia hata katika jamii za kawaida. Yaani familia nyingi sana zinapenda sana mambo ya kichawi. Na ndio kubwa ambacho pia kimetokea katika familia ya bwana Anthony mpaka kupelekea haya masuala yote kutokea au kuendelea katika familia ya Dogo Anthony. Na ndio kitu ambacho Dogo Anthony kilichosababisha mpaka kuondoka nyumbani kwao kwa kipindi kirefu. Kwa miaka hii 7 yote unaambiwa Dogo Anthony alikuwa arudi nyumbani kabisa likizo. Yaani kipindi cha likizo ile ya mwezi wa 6 au mwezi wa 12 au mwezi wa 9 au likizo ya Pasaka ya mwezi wa 4 au wa 3, alikuwa arudi nyumbani kabisa kutokana na mambo ambayo ya familia yake ya ambayo yalikuwa nayo. Na ndio kitu ambacho baada ya kumaliza masomo pia arudi nyumbani, na ndio kitu kikubwa ambacho kilimkuta Dogo Anthony na kitu ambacho kimesababisha majanga makubwa mpaka sasa hivi nazungumza hapa mimi na wewe na kupa habari hizi na uweze kufahamu nini ambacho kilimtokea Dogo Anthony mpaka sasa hivi nakwambia habari hizi hapa. Sasa kama hujasubscribe, make sure una subscribe kabisa, kwa sababu naendelea kupa sasa habari muhimu ambayo imemtokea Dogo Anthony na kimesababisha mpaka kufikia hapa alipofikia. Kama nilivyokutangulizia hapo mwanzo na nikupa introduction ya Dogo Anthony jinsi ilivyokuwa mpaka alipofikia. Alipata mdhamini akafika darasa la 7 na of course alifanikiwa kufaulu kwa alama kubwa baada ya kupata A au kupata division A na kupata masomo yote A A A ya darasa la 7, na wengi wakawa wanamtabiria makubwa sana katika masomo yake, haswa anavyoenda sekondari, kwa sababu mwakani anatarajia kuingia form 1. Form 1 pia alikuwa anamtarajia makubwa, yani walikuwa watu wengi wanamtabiria makubwa kutokana na juhudi yake. Na tunaona pia mara mwisho tulifanya na interview alikuwa anazungumza sana Kiingereza na amebadilika kiujumla. Kipindi kile alikuwa anazungumza tu lafudhi ya kwao ya Ya Kagera huko, lakini kwa sasa hivi tumeona akichapa mpaka Kiingereza kabisa kile ambacho kimeenda shule. Sasa kuna vitu ambavyo Dogo Anthony amefunguka pale, ukiangalia ile interview ambayo nikuwekea hapo nyuma, kuna vitu ambavyo amefunguka Dogo Anthony kuhusu familia yake kiujumla, na ni vitu vikubwa kweli kweli, na ndio vitu ambavyo vimekuja kutokea siku ya leo. Ni vitu vikubwa kweli kweli ambavyo Dogo Anthony alivisema wiki moja nyuma na ndio vimetokea kwa siku ya leo. Kama unavyoona hapo kwenye picha, ni dogo ambaye kidogo kwa sasa hivi amebadilika kwa kiasi kikubwa baada ya kumaliza masomo yake. Yani amekuwa mzuri, yani amekuwa tuseme amekuwa official sana, yani amekuwa ana kali sana ya mafanikio, na ndo kitu ambacho familia yake pia ilikuwa inapigania sana ile swala la dogo huyu kumpata, na ndo kitu ambacho alikuwa anashindwa kurudi nyumbani kwa kipindi chote, yani kipindi chote ambacho cha masomo yake alikuwa anashindwa kurudi nyumbani kabisa kutokana na vitu ambavyo familia yake vilikuwa ikiendekeza. Ni masuala mazima ya kishirikina, unaweza kusema, unaona ukahusanisha kabisa na masuala ya kishirikina ambayo yalikuwa yanaendelea katika familia yake. Unaambiwa bwana, kuna mambo mazito sana ambayo yanaendelea katika familia ya Dogo Anthony. Ni vitu vikubwa kweli kweli, nataka nikuwekee hapa ili uweze kufahamu na uweze kuona ni vitu gani ambavyo vimeendelea. Ni baada ya kwenda pale nyumbani kwao na kupata picha nzima ya vitu ambavyo vinaendelea na ambavyo vinatokea pale nyumbani kwao. Ni vitu vya kutisha kweli kweli, unaweza ukatokwa na machozi kwa sababu hata mimi mara ya kwanza nilivyoona niliumiwa sana na moyo. Yani moyo uliniuma sana kuona hivi vitu. Na ndio maana Dogo Tony alikuwa anagoma kabisa kurudi nyumbani. Na ukiangalia hata interview yake ambayo nilifanya naye, alikuwa anagoma kabisa na alikuwa anamwambia mdhamini wake kwamba anatamani abaki naye tu kwa muda wote mpaka pale basi mwezi wa kwanza ambapo ataenda form 1 kuendelea na masomo yake. Yani kurudi nyumbani alikuwa anagoma kabisa. Na ndio kipindi kile ambacho pia hata baba yake alikuwa anataka kuuza mashamba ya familia. Kuna mgogoro mkubwa sana ambao ulikuwa unaendelea katika familia mpaka kupelekea hayo yote, mpaka kupelekea yeye kwenda kuuza, kwenda kushtaki kwa polisi kwamba babake anataka kuuza shamba. Sasa nataka kuwekea hapa story nzima ili uweze kufahamu, uweze kuona ni jinsi gani mambo yanavyoendelea nyumbani kwa kina Tony na vitu gani vikubwa ambavyo vimetokea nyumbani kwa kina Tony. Make sure cha kwanza una subscribe na turn notification kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi. Binafsi nataka nikuwekee hapa uweze kufahamu ni vitu gani ambavyo vimeendelea ambavyo vimetokea katika familia ya kina Tony mpaka nimetangaza salamu za pole katika familia ya kina Tony. Make sure una subscribe na unabaki hapa hapa kwa taarifa nyingi zaidi. Pia video ijayo nitakuletea Tony mwenyewe uweze kuona jinsi gani anafunga kwa uchungu vitu ambavyo vinaendelea katika familia yake. Kikubwa subscribe, baki hapa hapa kwa taarifa nyingi zaidi.